J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unaelewa vizuri? Lakini kiuhalisia hii Yanga na Simba ni content kubwa sana. Ili timu nyingine ziwe content, lazima zilete ushindani. Ipasue Yanga, ipasue Simba, ipasue Yanga, chukua ndoo. Utakuja kuona he, kumbe. Lakini kiuhalisia hapa sio. Lazima bodi ya ligi wakae na hivi vilabu waangalie mustakabali wa taifa la Tanzania kwenye soka. Sisi Kenya hatufikii, Rwanda hatufikii. Haya wanaoyaona wanatucheka.
Kweli.
Wanasema hawa wanaporomoka hao. Unajua kuipandisha ligi kufikia hapa ilipo tumetumia muda mrefu sana. Leo mashindano ya kafu tunaona ya kawaida. Lakini miaka ya nyuma ilikuwa inapigwa ndani nje, nje ndani. Simba anaenda kuchukua 5 5 5 ngapi kaudi 5 6 kawaida. Lakini leo kuna improvement kubwa mpaka finali. Wa Rwanda wapendi hicho kitu. Wa Kenya wapendi hicho kitu. Lazima tukae. Sawa, tuondoe hii tofauti ili mambo yakae sawia. Hapa ile likoroga ni bodi ya ligi wao wenyewe na kamati zake, sio Simba wala Yanga.
Yaani kama vile kuna hisia ndizo ambazo zinaamua sometimes kutokana na watu wanavyozungumza kwamba hisia, pengine baadhi ya watu wamejawa na hisia, kwa hiyo wanaamua vitu kihisia, sio kiongozi zaidi.
Ndio maana nasema kila taasisi ina sheria na kanuni zake. Lazima tufuate sheria, lazima tufuate kanuni. Haya masuala ya hisia, mpira sio mapenzi. Sawa? Mpira ni sheria na kanuni. Kwa hiyo lazima tuzifuate hizo. Na yote yanayoendelea ni kwa sababu watu kupata tu ulaji, kuchochea ile jambo, lakini tunashindwa. Unanipata?
Pata vizuri.
Wakishakubaliana wajue nini cha kufanya. Maana nimeona watu wameenda mbali sana kuituhumu Yanga kwamba Yanga hii inachukua ubingwa chini ya Karia huyu huyu, Yanga hii inafika fainali chini ya Karia huyu huyu. Watu waambie TFF inahonga ubingwa siku hizi. Wewe unataka kuniambia Yanga na Fisto Kalama ile kwa anapewa ubingwa? Wewe mbona umefungwa mara 4 mfululizo? Kwa hiyo TFF kwa na kuhujumu na wewe. Si ndio maana yake? Maana ukisema Yanga imepata ubingwa chini ya Karia huyu leo haimuelewi, tukuulize wewe. Wewe umefungwa mara 4 mfululizo. Umefungwa mara 4 mfululizo, lakini pia Yanga imechukua ubingwa mara 3 mfululizo. Unakubali kuwa unahujumiwa? Maana yake kuna mahali uko unazidiwa kwenye ubora. Sasa hivi umekuwa bora. Na nikwambie hakuna kipindi kizuri bodi ya ligi na TFF ingejijengea heshima kubwa kama msimu huu. Kwa nini? Msimu huu ulikuwa ni msimu wa ushindani wa bingwa anayepatikana kwa tofauti ndogo sana ya pointi kuliko miaka mingine yote. Kwa nini? Tungejua Simba wamekuwa, Yanga wamekuwa, ligi yetu imekuwa, ushindani ni bora. Na ligi imeendeshwa bila malumbirumbi, yani imenyooka ukweli na uwazi. Bodi ya ligi na TFF ingejichukulia heshima kubwa sana. Lakini mpaka hapa tulikofikia kuna athari mbili mbele. Usajili tutachelewa, pre-season tutachelewa, michuano ya kimataifa na karibia Agosti. Unanipata vizuri? Nini maana yake? Tunakuelekea siko kuzuri hata kidogo. Ndio maana nikasema kwa mustakabali wa soka la nchi hii, hawa watu wakae waelewane. Ukimtunisha huyu msuli huyu msuli, hatuna tunakokwenda. Kwa sababu leo ukisema Yanga washushe, Simba washushe, unacheza na nani?
Kuna kucheza naye.
Unacheza na nani? Kwa sababu hata wadhamini wanakimbia, kwa sababu hata NBC mwenyewe amekuja baada ya kuona Simba alichokifanya Afrika. Akaja Yanga Africans ikachukua ndoo. Amechukua ndoo mara 3 mfululizo za NBC. Si ndio? Si tangu Yanga amekuja? Manake value ya ligi yetu imekuwa kubwa. Aliona mpromosha yule.
Ngumu hiyo.
Anachukua nani? Mbeya City wanakoma kumwanya.
Na unaambiwa kwamba kama ni mpango fulani ambao umeandaliwa kwamba tu apewe ubingwa Simba.
Siwezi kulisadiki hilo, lakini kulingana na haya yanayoonekana ni kama na ulivyosema. Ni kama mazingira yalivyo. Kwa sababu ukweli usiopingika, kama msimu huu waamuzi wangeamua kuwa wamenyosha maelezo sasa hivi kati ya timu hizi kubwa mbili, umeona Yanga imefungwa mara 2, Simba ingefungwa mara ngapi? Ndio tunazungumza ule ukweli sasa. Msimu huu Yanga ambayo imeachana na makocha imefungwa mechi 2 mfululizo. Na Yanga bado bora kwenye ligi yetu. Haya, Simba ingefungwa mechi ngapi?
Nyingi.
Kama waamuzi wamenyosha maelezo.
Nikumbuka.
Kauli yako juzi kati ulizungumzaga kwamba ikirudi ligi kuu vimbwanga vingi
Ndio nasema, ndio maana nasema msimu huu ambao Yanga inapata ushindani kwa Simba kwa ubora kikosi cha Simba alichokuwa nacho, imefungwa mara mbili mfululizo. Simba ambayo ilikuwa inajitafuta kuandaa kikosi chake kikae vizuri kutokana na maingizo mengi, kama waamuzi wangekuwa sawia, wamenyosha maelezo ngapi?
nyingi.
Sasa hivi naenda kudanganywa na watu. Unaona faulo za JKT zilivyokuwa nyingi, mwamuzi faulo za Simba anaziacha. Unaona vizuri?
Unaelewa?
Umeona faulo za Mashujaa zilivyokuwa nyingi, za Simba umeziona ngapi?
Kama hawazioni.
Wewe ukitaka ujue Simba wana changamoto, wewe nao washambulie, ndio utajua anafanya makosa au hafanyi, ndio utajua faulo ziko ngapi. Lakini kiuhalisia kwa nature ya waamuzi, namna ambavyo wanavyotuchezesha michezo yetu, unakuja kuona leo Yanga anacheza na timu fulani, yani Yanga ina faulo 2, alafu timu nyingine ina faulo 26. Hivyo uko serious kweli? Kwa Yanga imecheza faulo 2 tu au Simba imecheza faulo 6 tu, wale wamecheza faulo 50, sio kweli.
Kweli kabisa.
Na hii nimeamua ni vyema ni balance kabisa. Waamuzi, faulo ambazo zinafanywa na Yanga na Simba, fanyeni maamuzi. Unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Yanga imezingua waadhibuni, Simba imezingua waadhibuni. Sio nakuja kutajia takwimu za uongo hapa wakati mwamuzi kazipeta nyingine. Mtu anapiga kipepsi, mwamuzi anasema twende. Haiwezekani. Baadaye kwenye dashboard pale, Simba wamecheza faulo 3, Mashujaa wamecheza faulo 52. Maana yake nini? Hii timu ilizidiwa sana. Wewe bwana, wewe mpira hujaangalia peke yako bwana. Mwamuzi kavurunda, amezulumu takwimu. Si ndio? Mechi na Yanga na fulani, unaona ti Yanga imecheza faulo 6. Timu fulani haiwezekani. Kwa hiyo Yanga wachezaji faulo wao, Simba wachezi wao. Sasa hiyo ligi matatizo. Haiwezekani. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Suluhu ya hili jambo ni kukaa pamoja. Vinginevyo litaondoka na watu hili jambo.
Sasa ikitokea wamekaa pamoja, kipi bora ambacho kiamuliwa hicho kile itakuwa ni haki sawa kwa wote?
Tutasubiri. Siwezi nikasema kile ambacho wamekubaliana kwa sababu hawajakaa. Ila mimi nachoona kwa afya ya mpira wa nchi hii wakae pamoja.
Na kukaa pamoja bado na ratiba imetoka.
Sikiliza. Dabi sha haipo, dabi haipo, nisikilize wewe, dabi haipo. Dabi, yani watu wasihangaike kabisa kuhusiana na dabi. Mimi nakwambia Simba na Yanga wakiamua jambo lao, ndugu yangu wewe watoi, nisikilize. Dabi haipo. Hii imepangwa tu ushahidi. Lakini dabi haipo. Wewe nyang'anya pointi. Mshushe Yanga. Mimi nataka bodi ya ligi kweli, kama kweli wameamua waishushe Yanga. Tuone hapa.
Kama kweli wao bodi ya ligi
Kiwake tuone waishushe Yanga Afrika.
haki ifuatwe.
Nisikilize, waishushe Yanga Afrika. Na wakati unaishusha Yanga Africans, wakati ushaleta ripoti zako za uchunguzi kwa nini dabi iliahirishwa na hii haijachezwa. Sio unaishusha Yanga unaenda kwenye majukumu mengine wakati huko amekushinda. Tupe majukumu yale ambayo umeingia nao msituni kufanya utafiti wako tuletee. Lakini vinginevyo mimi naona dabi hapa hamna, tunadanganyana tu. Hamna.
Rais alisema kwamba kama watu hawataki kucheza mpira wakaangalia sinema zetu.
Kwa sababu unachokiona hii dabi mpaka ninakoelekea hata mwamuzi sio Arajiga hapa. Kwani nafikiri dabi ile imekimbiwa kwa sababu ya si Arajiga? Sasa ile dabi imekimbiwa kwa sababu ya Arajiga ile mechi. Na hii mechi anampa mtu mwingine. Watampa Ujafeti Smart sijui.
Au Kefa Kayombo.
Nakwambia hii dabi ya Kefa Kayombo hii. Nakwambia hii amna hii dabi Kayoko hapana.
Au nani Zubeda yule
Hii dabi ya Kefa Kayombo. Nakwambia hii dabi ya Kefa Kayombo.
Kefa Kayombo.
Hawampi Arajiga, Arajiga anakimbiwa. Arajiga ile mechi ya 5-1 ile Simba alikuwa amepaliwa moto ile. Yaani mtu kafanya makosa kwenye box, Arajiga anapiga filimbi afu anacheka, oya penalty mwanangu hiyo. Penalty sio mkwatua mtu hapo hujaona? Penalty kweli, kwa kile kiliwauma sana watu. Kwa hiyo mechi ya dabi hii mwamuzi Kefa Kayombo. Mwamuzi Kefa Kayombo hii mechi.
Dabi
Hii dabi Kefa Kayombo, lakini dabi hakuna. Hii dabi lazima yote mbawa hii. Bila kukaa. She hamna dabi.
ni ngumu.
Dabi ya Kefa Kayombo hamna. Hii dabi ya Kefa Kayombo hii.
Bwana chuma cha Mjerumani, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.